Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Kwa mara nyingine tena tumekuja katika kaunti ya Tana River na tuko katika kijiji cha Pumzika, na ndipo maana utaona tumetulia, tuko katika mapumziko. Tumefika hapa kwa minajili ya kuja kuanzisha mradi wa 13, mradi wa uchimbaji wa kisima, na mradi huu umesimamiwa na mama yetu kutoka German ambaye ametutumia pesa kupitia akaunti yetu ya AQ The Youth, na akasema ya kwamba pesa kama hiyo tuje tumchimbie kisima katika maeneo yale ambayo hayana kisima, na eneo kama hili ni eneo ambalo halina kisima, ingawa tayari tushachimba kisima katika eneo karibu na hili, lakini eneo hili ambalo tuko hivi sasa ni eneo ambalo halina kisima. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ambariki mama yetu kutoka German, Mwenyezi Mungu amhifadhi yeye na familia yake na wote wale ambao wanaoshirikiana na sisi kwa ajili ya kuijenga jamii kupitia miradi kama hii. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awanusuru, Mwenyezi Mungu awaepushe na kila la shari na awaegeshe katika kila la kheri.
Kama alivyosema Bushurem, tuko Pumzika. Hapa ni maeneo karibu na majengo. Hapa ni katikati ya watu wanapokwenda kulima, wakifanya kazi zao za kulima karibu na mto, wakirudi hapa ndipo wana majumba zao, wana famili zao, wanakuja kupumzikia hapa, ndio kukaitwa ile jina la Kupumzika. La pili, nataka kutoa shukrani kubwa ya mfadhili wa kisima hichi, mama ambaye kwa maneno yake aliyotamka kwa yatuzaa, na ni kweli wewe ni mama yetu, twakuheshimu kama mama yangu. Inshallah Mwenyezi Mungu akupatie moyo huo huo, akupatie, akuondolee shida zako zote, na inshallah kila lenye kheri na wewe akukaribishie inshallah.
Amin.
Wa hadha, assalamu alaikum.
Kwani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama namna mlivyosikia, tuko katika kijiji cha Pumzika. Alhamdulillah ala kulli hal, kuweza kupokea amana dhamana ya kuweza ya uchimbaji kisima. Sisi tunasema alhamdulillah, shukran wa jazakumullah khair.
Tunashukuru kupata ufadhili wa usaidizi. Sisi hapa tumekaa zaidi ya miaka 30 tunasumbuka sababu ya maji. Ili eneo liko na shida ya maji sana. Kama tutapata ufadhili kama huu tutashukuru sana, na Mungu atawabariki wenye kuleta huu ufadhili. Hatuna zaidi isipokuwa tunawakaribisha na tunawapokea kwa roho mkunjufu.
Maana
Tunashukuru sana kwa hawa wafadhili wamekuja, na sisi hapa tuko na miaka 40 na kitu tukiwa tukipata shida, na watoto wetu wanasoma madrasa, wakija hata msikiti hatuna, maji ya kujisaidia hatuna. Lakini sasa hii kama tumepata wafadhili watusimamishie msikiti hapa na madrasa watufungulie na kisima watuchimbie, itakuwa ni kwetu ni bora. Na hapa ni kijiji tunakiita Matomba, nini, Pumzika. Pumzika, tukitoka kule mashambani huwa tunakuja kupumzika hapa, manake maji yakijaa kule hakukaliki. Basi sisi hapa huja, ndio maana tunaita Pumzika. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kama tutapata wafadhili watakuja kutusaidia hapa.
sema tena, na hiki ni kijiji chaitwa Pumzika, maana ile sema tena, sema tena.
Pumzika. Hiki ni kijiji kinaitwa Pumzika.
Endelea tu.
Kwa hivyo tunaomba Mungu inshallah tupate watu ambao watakuja kutuhifadhi hapa na maji na visima, na tupate madarasa pia na msikiti, ikiwa tutashukuru Mungu. Asante. Tunalima
Hapa tulimi.
Ngoja.
hapa sisi tunalima tomato, mahindi, vitunguu, watermelon.
Mahindi, watermelon.
Okay.
Mwangaza kwa jamii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuna furaha sana kwa ndugu zetu AQ kuweza kujitolea kuingia vichochoro vyote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaza yao atakayewalipa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi AQ Ni mwangaza wa jamii. Tunafika popote pale unapotaka amana yako ifike, itafika biidhnillah. Kwenu nyinyi tuombeni Mungu, tuko na safari ndefu ndefu, tuombeni Mungu inshallah taala na tuwe pamoja.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.